Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae juice ya nanasi, lakini pia nimeongeza tikiti maji. Kwa kuanza utaanza kwa kublend tikiti maji, na mimi kwa upande wangu nimeongeza maji kidogo ili niweze kublend kwa urahisi. Ila kama unatumia juice haina haja ya kuongeza maji aina yoyote yale. Kwa hiyo utablend vizuri hadi litakapolainika, na baada ya hapo utakwenda kuchuja kama ninavyofanya hapo katika video. Baada ya hapo utakwenda kuchukua nanasi, nalo pia utaliblend, lakini wakati huu hautaongeza maji, ila utakwenda kutumia ile juisi ya tikiti maji ambayo tayari ulishaichuja. Utakwenda kublend vizuri, hakikisha nanasi lako limelainika ili usipate makapi mengi, kwani hatuhitaji kublend mara mbili mbili au kuongeza maji zaidi. Baada ya hapo utakwenda kuchuja, na utakapomaliza kuchuja juisi yako itakuwa imekamilika. Sasa kuna wale watu ambao wanapenda sukari, unaweza kuongeza sukari kadri upendavyo, lakini kama hupendi matumizi ya sukari usiongeze. Na pia kama unapenda kuongeza vanila unaweza ukaongeza, haitoharibika. Na kama ni mpenzi wa minti unaweza pia ukaweka mint na ukaenjoy tu kama kawaida. Juisi yako itakuwa iko tayari. Ni vizuri ukaitumia ikiwa ya baridi, unaweza ukaweka kwenye fridge au ukatumia ice. Nina imani utaipenda hii recipe na hautoacha kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.